Unajua nazungumzia masuala ya mauaji hapa.
Baby, sikiza nikwambie. Wewe si unaniamini mimi?
Nakuamini ndio.
Basi hiyo kazi niachie mimi. Kama Zeti yeye ndo amesema hivyo, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Mimi ndo nitajua kwamba nini nifanye.
Okay. Sawa. Lakini nimeogopa sana.
Kwa kimoyo hapo kinakudunda dunda.
Sana, yani sio kimoyo tu, yani nilikuwa na mawazo.
Mawazo ya nini tena?
Nahofia unajua mambo ya jela yako wazi wazi.
Ndio maana jela zimekuwa kwa ajili ya watuhumiwa. Kwa hiyo unaogopa kwamba mimi nitapelekwa jela? Siwezi kupelekwa jela, mimi siwezi kwenda jela. Mimi najua nini nafanya. Kwa hiyo kwa na amani, ondoa shaka. Ni mchezo mdogo sana.
Okay.
So
Twende.
natakiwa ni maana umenitoa mkuku mkuku huko. Maana sio nikajua kuna nini.
Hapana, mimi nimekumisi tu tukatoe wote.
Muda huu.
Au next time.
Nadhani. Kwa sasa hivi acha kwanza nirudi nyumbani.
Sawa. Bye.
Wangu umeubeba, umeubeba.
Hivi Kipengele, tokea siku ile unajua mpaka leo unaniambia kwamba tutaonana, tutaonana. Sasa tutaonana lini? Eh? Unajua siku zinaenda. Siku zinaenda, muda unaenda, miezi inapita, eh?
Basi kama hivi leo tumeonana.
Sizungumzie kuonana kwa sura au kwa kuongea.
Unataka tufanyeje?
Nazungumzia kuonana kimapenzi.
Unataka mapenzi?
Kila mmoja aonje ladha ya mwenzie. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Unajua Sikita, mimi naweza nikasema nimekukubalia, lakini sasa hilo swala ambalo unalihitaji kwa sasa, mimi naona bado tuvute muda kidogo.
Bana. Muda huo mpaka lini? Kipengele wewe una mambo mengi kama nini? Yaani kila siku kesho, kesho kutwa. Kwa nini lakini?
Yaani unavyoniambia na mambo mengi, nimekuwa unga wa ngano.
Ndio. Hivi sikia nikwambie, unajua unga wa ngano una mambo mengi eh? Unajua unga wa ngano unapika vitu vingi sana.
Odi. Lisa. Lisa.
Karibu.
Nakuomba mara moja.
Safi.
Safi, kwema.
Kwema. Karibu.
Ah! Nimekaribia ndio maana nimefika.
Unajipia gani tena?
Majipya hayaishi, maana kila siku tatizo linaongezeka, kila siku ya Mungu tatizo linaongezeka. Kumbuka Lisa, siku ile ulikuja na silaha mkononi, unataka kuja kumchoma mke wangu.
Hapo hapo. Kwa hiyo kwa sababu siku nimekuja na kisu nyumbani kwako, na wewe leo umenijia na kisu.
Hapana. Nimekuja kukupa tu ushuhuda kamili. Nimemkuta mumeo na mke wangu live kabisa, na macho yangu nawaona wapo katika mahaba mazito.
Unga wa ngano unapika sambusa, unapika maandazi, unapika chapati, unapika keki, karimati na nini ile na kachori.
Chapati, karimati na kila kitu.
Umeona? Unga wa ngano unapika vitu hivi ndio wewe hapo.
Lakini sikiza, tuache masiara. Mimi na wewe tuko sawa. Tumeelewana, tumekubaliana. Lakini kwenye hayo masuala kwa kweli hapana, nipe muda kidogo bwana. Tusifanye tu haraka haraka tu kama watoto wadogo, sisi tushakuwa watu wazima sasa hivi, unajua?
Basi naomba basi hata leo kidogo tu, kidogo tu.
Sasa kidogo nitakuonyesha.
Yaani kidogo tu nionyeshe, na mimi ndo nachotaka hicho.
Ah, mimi sitaki nikuonyeshe.
Unataka unipe?
Umekuta wapi?
Ah, makuta sehemu wamekaa. Ila kutokana mimi ni mwanaume nikaona ndio maana nimekuja kukufuata wewe. Huyajue haya kwamba wale wanatuchezea sisi akili. Sawa.
Wale sasa hivi washakuwa wapenzi. Wapo katika mahaba mazito kabisa nimewakuta.
Sasa Mikenge, si unataka kuniambia umekuta mume wangu Kipengere na mke wako hapo katika mahaba mazito? Kwa hiyo umewaacha waendelee na mahaba yao, afu umekuja huku. Kwa hiyo ina maana umeshindwa kufanya kitu?
Hapana.
Au umeshindwa kujiongeza?
Ndio maana nimekuja kwako. Kama unaamua tufanye kitu, sawa.
Mapenzi kama hayo sio. Kwanza watu mchunguzane. Mkishapata uhakika kama mnapendana then ndio mnaingia kwenye mapenzi. Lakini sio kurupu kurupu tu mapenzi, hapana.
Haya bana.
Kwa hiyo
Poa. Nakusikiliza wewe.
Kwa hiyo umeridhika na hiyo hali, umewaacha hivyo hivyo walivyo na umeondoka
Sikiliza Lisa. Wewe mtu mzima. Unaelewa. Wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Hapa kuna nini ndani yake? Mimi simalizi mengi, mimi naondoka. Fanya kitu kiwe kitu.
Wewe Mikenge.
Fanya mambo yawe mambo. Usiwe mpumbavu kila siku kukufungia getini.
Yaani nakuombeza yaani sijikalewa maana simuelewi hivi anachokiongea ni kweli. Lakini leo hajalewa. Yaani leo kabisa kaja kistaarabu, inawezekana anachokiongea ni kweli kabisa. Na ndio maana mume wangu ame Ningekuwa najua wako wapi ningewafuata huko huko, sema sijui tu wako wapi. Mbona kashindwa kuniambia hata wako sehemu gani. Sema ngoja nimsubiri atarudi hapa hapa.
Sasa hivi Mungu.
Sikita. Unatokea wapi?
Kwa rafiki yangu.
Ah,
Vipi tena?
Yaani unaniongopea mimi? Kwa macho yangu haya mawili nimekuona na yule mpumbavu mwenzio mabondeni kule mmekaa. Lakini nakuahidi ipo siku.
Ila mume wangu kweli tena mimi nilikuwa kwa rafiki yangu, tulienda kupanga mambo ya shughuli. Yaani wewe hata uniamini, eh? Mimi nilikuwa kwa rafiki yangu, yani tumeenda kupanga mambo ya shughuli na shughuli nilishawahi kukuambia, sema labda utakuwa ulikuwa umelewa.
Sikiliza wewe. Papai aliangushwa kwa gobole hata siku moja. Ipo siku.
Unajua wewe yani hata kama ukiwa hujalewa, yani hata hatukai tukaongea vizuri, yani unaninyima raha. Kwa nini lakini? Basi jaribu kuwa karibu na mimi angalau. Yani hata nikikukuta hivi peke yako, yani hata hutaki kuongea na mimi vizuri.
Mke wa Kipengere, mke wangu mimi. Na kulikoni tena? Maana umejaa kama vile chura vile kapigwa teki. Mke wangu. Mbona umenuna? Nani amekukwaza? Mke. Naongea na wewe jamani, naomba unijibu mke wangu. Una shida gani?
Hivi Kipengere, yaani wewe kila siku unaniona mimi, kila siku napenda kuniona ni mtu wa kukasirika, yaani niwe sina amani humo ndani. Wewe ndo furaha yako, si ndio?
Hapana mke wangu.
Kumbe unataka nini?
Na ndio maana nimekuuliza kuna shida gani? Naona una furaha mke wangu, umekuwa mnyonge. Nani amekuuzi?
Unaweza kuniambia mlikuwa mnafanya nini na Sukita? Huko ambapo mlikuwa mmekaa, mlikuwa mnafanya nini?
Mke wangu, unajua ukimzungumzia Sukita sasa unamzungumzia kuna mdudu mmoja kule baharini anaitwa Ruba. Ndio Sukita mke wangu.
Halafu mimi ninapoongea vitu vya serious, hebu wewe unanijibu serious. Yaani mimi nakwambia mambo ya Sukita unaniambia ni mdudu. Kwa hiyo Sukita ni mdudu anakaa baharini. Na kati Sukita ni mtu na ulikuwa naye. Sasa sikiliza. Huko mlipokuwepo na Sukita yako, huyo mwanamume wake amewaona na amewashuhudia kila kitu mlichokuwa mnakifanya.
Kengesi ametuona sisi.
Muda si mrefu hapa. Mume wake Mikengesi kaja hapa kalalamikia, amewaona kwa macho yake mpo kwenye mahaba mazito.
Kengesi alikuja hapa?
Sijui.
Sio kwa tatizo. Sasa mke wangu. Jamani Sukita huyu jamani. Mke wangu, tunaelewa sijui taratibu. Naomba unielewe mke wangu. Sukita mimi ananiforce. Ananilazimisha mimi mke wangu. Naomba unielewe kwa hilo. Yaani anachofanya Sukita ndicho anachokifanya Justini kwa wewe. Naomba uniamini.
Sio kweli.
Kweli mke wangu. Yaani Sukita amekuwa ni mtu ambaye ananilazimisha, ananiforce, yani ananishawishi kwa kila design ninajua yeye. Lakini hapana. Mimi Sukita sipendi. Nakupenda wewe mke wangu, chibonge wangu.
Mimi Justini kuna vitu umeshuhudia na mwenyewe ukajiridhisha kwamba Justini ananilazimisha. Mimi nitaaminije kama Sukita kweli anakulazimisha? Nitaamini vipi?
Mimi nilifanya uchunguzi kwa Justini. Na wewe naomba ufanye uchunguzi mke wangu. Utapata ukweli. Sukita mimi ananisumbua yeye. Mimi sio kama namfuatilia, hapana. Yeye ananifuatilia mimi mke wangu. Fanya uchunguzi naomba please. Nakupenda mke wangu, chibonge wangu. Hiyo Sukita nimzungumzia nimpeleke wapi mimi? Kimbaumbau kama yule. Wewe unafahamu fika kabisa mke wangu jinsi ninavyokupenda chibonge wangu.
Yaani mpaka tu naongea yote mimi nawaza tu Sukita nini nifanye kitu gani ili nigundue kama kweli nakulazimisha. Yaani hapa ndo naona hapa ndipo kwenye mawazo mazito.
Ondoa mashaka.
Sijui nifanye kitu gani?
Mke wangu. Naomba uniamini. Nakupenda, hakuna mwanamke mwingine zaidi ya mapenzi mke wangu. Achana na Sukita kimbaumbau. Mke mwenyewe ashinda kulisha. Amekondeana. Nakupenda chibonge wangu.
Hatimaye leo nimekukuta. Gift, namba yangu.
Nivumilie leo tu. Yaani nikifika nyumbani tu nitakutumia hiyo hela.
Naomba hela yangu Gift.
Nakupa leo.
Sikia nikwambie. Mimi sio mtoto mdogo.
Subiri nikwambie. Niamini sasa, niamini kwa mara ya mwisho. Nitakupa hela yako. Leo napewa hela.
Nikwambie kitu. Watu mbinguni waaminiki. Nimekuamini, nimekusaidia. Kazi ambayo ilikuwa ni kazi ya shida kweli kweli. Nimetoa maisha yangu. Jamaa angeniua ingekuwaje? Mimi ningekufa.
Najua Chacha. Niamini basi.
Sikiliza. Na machaguo haya mawili. Na moja kati ya lazima nikubali. Kunipa hela yangu au kumalizana na mimi.
Kwani Chacha unielewi? Kinachofanya usinielewe kitu gani?
Unipa hela yangu.
Hela yako.
Au kumalizana mimi leo.
Hela yako mimi nakwambia naenda kukupa leo.
Unanipa lini?
Ametuma. Kwa hiyo kuna mtu hivi nilikuwa namdai hela zangu. Kwa hiyo kaniambia leo. Kwa hiyo leo na hapana Chacha usifanye hivyo.
Mimi naongea. Mimi ni mwanaume sawa. Nimefanya kwa ajili ya kukusaidia. Hujatimiza ahadi yangu.
Usifikie hivyo.
Jengo hili hapo tunamalizana.
Chacha, usifikie hatua hiyo.
Nitakutia makofi mpumbavu wewe. Nina roho mbaya, nitakudhalilisha.
Pigia baadaye kidogo. Na nitakupigia, hamna tatizo.
Hapana Chacha, usinifanyie hivyo. Najua unanidai, usinifanyie hivyo.
Kwa maana mimi mpumbavu kiasi hicho nidanganye, nije kwenu nidanganye na hadi kuturu nidanganye, si ndio? Sikia. Hapa.
Chacha, usifanye hivyo.
Wewe tulia.
Nakupa hela yako.
Nakupa hela yako. Nini naomba kwa leo. Niache bwana, mbona unakuwa hivyo?
Sikia Gift. Gift.
Naomba uniache.
Nyamaza, nitakutia tofa. Gift, nitakupiga tofa. Nyamaza.
Usifanye hivyo.
Mshenzi.
Hapana, usinifanyie hivyo.
Unajua nimefanya kazi ya hatari afu unanizingua.
Usinifanyie hivyo mimi.
Wewe baba, wewe nini hapa? Unataka kubaka, si ndio? Gift. Nini kinaendelea mpaka hakuna ninachokielewa? Brother. Ndio tabia zako za kubaka wanawake au?
Sikia bro. Unakumbuka kwa siku ilinikuta guest. Nilikuwa niko na demu wako. Yule demu wako mimi demu wangu. Kumbe alinituma kazi. Lakini mpaka hajanipa hela yangu mimi inaniuma. Usinizuie, acha niseme ukweli. Kwa mimi mambo tumalizane huku huku.
Gift.
Hapana, usimsikilize. Hamna ukweli wowote.
Nini? Bro, huyu mwanamke ni nyoka.
Hamna.
Huyu ni nyoka nakwambia.
Hapana, hamna ukweli wowote. Mimi nilipita hapo akanishika kaja kunibaka na simfahamu pia. Ndio maana sipendi kumuona.
Gift. Gift. Unanikataa mimi, si ndio? Gift, haki ya Mungu Gift, nitakufanya kitu kibao utaamini, usinizuie.
Brother, sikiliza. Kwa hiyo yeye alikutuma kazi ili kunigombanisha mimi na Zest, si ndivyo?
Hapana Justin. Hapana Justin, usimwamini huyu kaka.
Ndio bro, mimi anajaribu kunipa hela. Lakini mpaka leo zimekuwa ni kalenda kila siku.
Baby, baby, usimsikilize kabisa, huyu mkaka ni mbakaji.
Gift. Gift.
Justin, niamini mimi.
Okay, fine.
Hapana, hamna ukweli wowote.
Imeisha hiyo. Brother, fanya kazi yako.
Na Justin, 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 baby.
Wa Gift.
Ah, Zest.
Oh.
Mambo.
Poa. Naona upo shemeji yangu.
Lete habari.
Vipi Justin nimemkuta?
Justin hapana, hayupo. Ina maana Zest bado tu hujamkatia tamaa bwana Justin.
Hapana shemeji yangu, sijarejea kwa hilo leo. Unajua nini shemeji? Babangu mimi ameshafariki.
Eh?
Justin, usinifanyie hivyo Justin.
Nitakuumiza tafadhali, naomba usinishike
Hapana Justin, nisikilize basi. Naomba unisikilize Justin.
wewe, nitakuzingua.
Please, naomba unisikilize Justin.
Nakwambia wewe. Achana mimi.
Nakupenda Justin.
Achana mimi, pumbavu na adabu wewe. Hivyo wewe kunitania mimi mchezo kwa namna hiyo?
Kwa unanifanyia hivi Justin? Najua nimekuumiza kiasi kikubwa sana.
Upendo gani unaozungumzia wewe? Usinishike.
Najua Justin.
Don't touch me, usinishike.
Najua Justin.
Nisikize Gift.
Fanya haya yote kwa sababu nakupenda.
Nilikupenda sana.
Najua.
Nilikuthamini sana. Upendo ambao nilikuwa nampatia ni upendo ambao nilikuwa nampatia Zest, ndio nilikuwa nakupatia wewe.
Niamini. Niamini mimi. Justin, nimefanya yote kwa sababu nakupenda.
Habari zenu?
Safi.
Ndamona.
Kiumbe mwenyewe ndo huyo.
Ndio huyo. Yaani huyo ana ushahidi wa kila kitu nilichokifanya. Sasa ninachoomba, mnaenda mnamteka huyu mtu. Alafu mnamnyang'anya ile simu ambayo ina rekodi ya tukio langu zima. Mkimshamkamata yule, malizeni kila kitu, alafu simu naiomba.
Pole.
Asante. Na kifo cha babangu amesababisha mamangu mdogo. Alafu Justin alikuwa anatoka na mamangu.
Justin huyu.
Kingine kinachoniumiza kichwa zaidi, huyo huyo mamangu mdogo amechukua hati za nyumba na kuja kumletea Justin. Kwa hiyo nilishakuja mara ya kwanza kumfuata Justin kumuomba hizo hati, lakini hatukufikia mwafaka. Nilimwambia leo nitarudi kuzifuata.
Mama.
Na ndio maana leo nilikuwa nimekuja ili nizifuate hizo hati.
Sasa tufanye kitu kimoja. Kwa sababu mimi nilikuwa natoka hapa, ninaona tukuongelea mbele ya safari. Sawa. Turudi.
Kazi imekamilika. Hii inaitwa timu ya Israeli, hakuna inayoshindikana.
Nawaaminia na ndio maana nikawapa hii kazi.
Kuwa na amani, misheni imekamilika.
Na nitakapomaliza kazi yenu naangalizia zaidi. Sawa? Sawa. Mimi nawaaminia. Pamoja, kazi njema.
Unanichezea mchezo Jeffy? Jeffy, unachezea mimi mchezo?
Naomba unielewe. Niko chini ya miguu yako. Naomba unielewe.
Okay, fine. Naomba unisikize kwa makini, unanisikia? Hilo chozi ambalo unalilia leo ndio majuto ya mambo yote ulionitendea, unanisikia?
Yote unayofanya, wewe fanya chochote unachofanya.
Nikakuumiza bure. Shenzi kabisa, una adabu.